Au uhusiano gani kati ya safina na wokovu tulioupokea kupitia Yesu Kristo? Yaani vinafanana. Ukilinganisha ile safina ilivyokuwa kwa Nuhu, namna ambavyo iliwaponya na gharika, ndivyo na sisi ambavyo wokovu umetuponya na mambo mengi ambayo yangekuwa ni ghadhabu juu ya maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Tunaweza kufananishaje? Namba moja, tunafananisha namba moja kwamba safina ilikuwa ni njia pekee ya kuokoka na gharika kwa viumbe vilivyoingia kwenye safina. Safina ilikuwa ni njia pekee ya kuokoka na gharika kwa viumbe vilivyoingia kwenye safina. Sasa hapo tunaifananishaje na wokovu? Yesu ni njia pekee ya wokovu kwa wanadamu wote. Yesu ni njia ya pekee ya wokovu. Ina maana watu waliompokea Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yao, wakakubali kumfuata, wakakubali kumwamini, na wenyewe wameokolewa wote, kama vile ambavyo vile viumbe hai vyote vilivyoingia kwenye safina viliokolewa. Hata sisi tumeokolewa na Mungu kwa sababu ya Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hapo kuna uwiano kati ya safina na wokovu wa sasa. Safina ilikuwa njia pekee ya kuokoka kwa viumbe vilivyoingia kwenye safina, viliokoka na gharika, lakini sisi tuliomwamini Yesu, yeye ni njia pekee ya wokovu kwa wanadamu wote. Kwa hiyo tunaona kuna mfanano huko hivyo. Lakini pia namba mbili, mfanano mwingine ni hivi: waliokuwa ndani ya safina waliokolewa na gharika. Hiyo ni namba mbili, kufanana kwingine au kuhusiana kwingine. Waliokuwa ndani ya safina waliokolewa na gharika. Hebu kabla sijaenda namba mbili, kwenye hiyo namba moja naomba tusome Yohana 14:6. Itakufanya uelewe zaidi. Yohana 14:6.
Yesu akawaambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi.
Kwamba safina ndio ilikuwa njia pekee ya kuokolewa. Samueli, muda huo tafuta Mwanzo 7:23. Tulikuwa tunafananisha safina ilikuwa ni njia pekee ya kuokoka na gharika kwa vile viumbe vilivyoingia, lakini kwamba Yesu ni njia pekee ya wokovu. Kwa hiyo tumesoma hapo Yohana 14:6 kwamba Yesu ndiye njia. Kwa hiyo kama ilivyokuwa njia ya kuokoka kwa vile viumbe na gharika kupitia safina, na sisi tunaokoka kwa njia ya Yesu Kristo. Soma hiyo Mwanzo.
Biblia inasema kila kilicho hai juu ya uso wa nchi kikafutiliwa mbali, tangu mwanadamu hata mnyama wa kufugwa, na kitambaacho na ndege wa angani vilifutiliwa mbali katika nchi. Akabaki Nuhu tu na hao walio pamoja naye katika safina.
Akabaki Nuhu pamoja na vile vilivyokuwa na Nuhu katika safina, ndivyo vilinusurika. Hata sisi leo wananusurika au wanapona wale ambao wamemwamini Yesu kuwa ndiye Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Kwa hiyo tunaona namna ambavyo safina pamoja na wokovu vinaendana. Nilikuwa kwenye namba mbili kwamba waliokuwa ndani ya safina waliokolewa na gharika, waliokolewa na gharika. Vivyo hivyo walioko ndani ya Yesu wameokolewa kutoka kwenye dhambi. Kama vile ambavyo vile viumbe vyote viliingia kwenye safina viliokolewa na lile gharika. Ile gharika ilikuwa ni gharika, ilikuwa ni adhabu kubwa Mungu ameitoa kwa vile viumbe vya wakati ule. Ilikuwa ni adhabu kubwa. Lakini wale waliokuwa ndani ya safina walienda ghadhabu, vitu vyote vikateketea. Tumesoma hilo andiko kwamba vitu vyote vikafutika, lakini waliokuwa kwenye safina wakapona. Hivyo ndivyo ilivyo kwetu sisi ambao tumemwamini Yesu, kwamba kama walivyokuwa ndani ya safina walivyookolewa na gharika, ndivyo sisi tulivyo ndani ya Yesu tumeokolewa kutoka kwenye dhambi. Tukidumu ndani ya Yesu, tukakaa ndani yake, tumeokolewa kwa njia ya Yesu Kristo mwenyewe. Tusomee Warumi 8 mstari wa kwanza.
Sasa basi hakuna hukumu ya adhabu juu yao walio katika Kristo Yesu.
Hakuna hukumu ya adhabu kwa tukiwa ndani ya Yesu Kristo, maana tunaokolewa, tunafunguliwa, tunaponywa na mwisho wa siku tunaurithi uzima wa milele. Kama vile ambavyo wale walioingia ndani ya safina hawakugharikishwa, ndivyo na sisi tukidumu ndani ya Yesu Kristo hakuna adhabu wala hukumu katika wale walio ndani ya Yesu Kristo. Amina. Aya, uhusiano mwingine, safina ilitoa hifadhi kutoka ghadhabu ya Mungu. Ile safina ilitoa hifadhi kwa wale walioingia wakaponywa na ghadhabu ya Mungu. Lakini vivyo hivyo Yesu anatuhifadhi na ghadhabu ya Mungu. Tunaona jinsi safina inavyofanana na wokovu wetu leo. Yesu Kristo ndiye anayetuokoa na ghadhabu zote ambazo zinaweza kuja juu ya maisha yetu. Kama vile ambavyo walioingia ndani ya safina waliokolewa na ghadhabu, hata wewe dumu ndani ya Yesu utaokolewa na ghadhabu zote. Tumeona wale wote waliotenda na kuishi maisha matakatifu, namna ambavyo Mungu aliwaokoa na ghadhabu na mambo yaliyowajilia ambayo sio mazuri. Vivyo hivyo na sisi kwa njia ya Yesu Kristo tunaokolewa na ghadhabu zote ambazo zinaweza kuja juu ya maisha yetu. Namna gani au ni namna gani nyingine safina inafanana na wokovu wa sasa? Namba 4 ni kwamba Nuhu aliitii kwa imani. Nuhu aliitii kwa imani na akaingia safinani. Wakati Nuhu anatengeneza safina alikuwa anatengeneza kwa imani kwa sababu Mungu amemwambia. Lakini hata Mungu alipotaka kuiangamiza dunia akamwambia Nuhu, ingia kwenye safina. Nuhu aliingia kwa imani. Inafananaje na wokovu wa sasa? Hata wokovu wa sasa unapatikana kwa imani katika Kristo Yesu. Wokovu wa leo tunaupata kwa kumwamini Yesu kwamba yeye ni Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Tukimwamini yeye na kuishi kama anavyopenda, tunaokolewa na ghadhabu zote, tunaokolewa na kufunguliwa na shida zetu zote, na mwisho wa siku tunakuwa salama kama ambavyo walioingia katika safina walikuwa salama. Bwana Yesu asifiwe.
Akiisha kuonywa na Mungu katika habari za mambo yanayoonekana yasiyoonekana bado, kwa jinsi alivyomcha Mungu, aliunda safina apate kuokoa nyumba yake, na hivyo akahukumu makosa ya ulimwengu, akawa mlisi wa haki ipatikanayo kwa imani.
Tunafunguliwa kutoka kwenye vifungo vya dhambi, kutoka kwenye vifungo vya magonjwa, kutoka kwenye ghadhabu na zile kazi zote za adui. Tunaokolewa kutoka humo kwa kuwa au kwa kumwamini tu Yesu kwamba ni Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Kama vile ambavyo Nuhu naye aliamini tu Mungu anachomwambia kwamba tengeneza safina, mwisho akamwambia ingia, na akasalimika. Hata sisi ndani ya wokovu tuko salama sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tuko salama sana tukiwa ndani ya Yesu. Kwa hiyo tunatakiwa kujivunia huu wokovu. Bwana Yesu asifiwe. Tumeuzoea mno, ndio maana hata tunaona haina maana, lakini tuko salama. Tunalindwa, tunatetewa, tunainuliwa ndani ya Yesu Kristo peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Nje ya hapo, hata kama ukiona vitu vinang'aa kama dhahabu, lakini ni nje ya Yesu, usalama haupo. Kwa hiyo tunazidi kutumia huo wokovu kuendelea kumkaribia Mungu ili aendelee kutusaidia. Namna gani safina inafananishwa na wokovu? Namba 5 ni kwamba safina ilikuwa na mlango mmoja tu, na hata Yesu ndiye mlango wa uzima. Yesu Kristo ndiye mlango wa uzima, kama vile ambavyo safina ilikuwa na mlango mmoja tu wa kuingilia. Aliyepita katika mlango ule, kiumbe chochote kile kilichopita katika ule mlango wa safina kikaingia mle, kilibaki kuwa salama. Na sisi leo neno la Mungu linatuambia Yesu Kristo. Kwa hiyo tunaona kama vile ambavyo waliopita katika ule mlango mmoja uliokuwa kwenye safina wakaingia ndani, walipona na ile gharika na ile adhabu, ndivyo na sisi tulio Ingia kwenye wokovu kwa njia ya Yesu Kristo kwa kumwamini, na sisi tuko salama, tumeokolewa, tumefunguliwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ndivyo hivyo ambavyo safina inafananishwa na wokovu wa sasa. Sasa kuna mambo mengine ya kujifunza. Mambo makuu matatu ambayo tunaweza kujifunza hapo. Jingine ni kwamba tujifunze hapo kwamba gharika juu ya nchi siku 40. Ile gharika juu ya nchi siku 40, kwenye hilo eneo tunajifunza nini? Hapa tunaona Mungu anaweza yote kwenye gharika lile lililotokea juu ya nchi au juu ya dunia ya wakati huo. Tunajifunza kwamba Mungu anaweza yote na ana njia nyingi za kumuokoa mwanadamu. Mungu anaweza yote na ana njia nyingi za kumuokoa mwanadamu. Katika hali ile iliyotokea wakati ule, ilikuwa ni vigumu kuamini kwamba kuna namna mtu aliyekuwepo au kiumbe kilichokuwa kinaishi kinaweza kikaokolewa kutoka kwenye ile gharika. Hiyo mvua iliyonyesha usiku na mchana siku 40, maji yanazidi kutiririka kutiririka mpaka yakafunika vitu vyote, miti yote. Ni vigumu kusema kwamba katika hali ya namna hiyo na ugumu wa namna hiyo mtu anaweza kufanyeje kuokoka, lakini neno la Mungu linatuonyesha kwamba Mungu ana njia nyingi na anaweza yote. Aliweza kuiokoa familia ya Nuhu katika mazingira hayo magumu. Na kama ambavyo tumeona kwamba Mungu ana njia nyingi za kumwokoa mwanadamu, na hiyo namna ya kumwokoa Mungu anachangia mwenyewe. Ndio maana alimpa Nuhu kazi ya kutengeneza safina. Mungu anapotaka kukusaidia, hapo tunajifunza kwamba Mungu anapotaka kukusaidia au kukuokoa na jambo baya, anakupa wewe, yani anakupa kitu cha kufanya ili kupitia hicho na wewe Mungu akunusuru na mabaya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo jambo lolote la kimungu unaloambiwa kufanya, unaloelekezwa, uwe makini nalo. Huwezi kujua katika kufanya hilo ndipo Mungu anakuokoa na mambo mabaya ambayo adui anakuwa amekusudia juu ya maisha yako. Tunaona kwamba Nuhu yeye alitengeneza safina tu kwa sababu Mungu amemwambia. Akajenga safina kwa muda mrefu, miaka 100 ni mingi. Hakujua ni nini kitajiri mbele, hakujua ni nini kitatokea mbele, lakini yeye alidumu kuendelea kuifanya ile kazi ambayo Mungu alimpa. Lakini tunaona ile kazi kumbe ilikuwa ni ya kuja kumnusuru yeye mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wewe ukiambiwa mtumikie Mungu, omba omba, toa toa, kwa kadri ya neema iliyoko juu yako itakunusuru wewe, sio mtu mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Kile ambacho unaweza kukifanya na haki yoyote ambayo unatakiwa kuifanya, jitahidi uifanye ili ikuponye wewe, kwa sababu tumeona toka huko nyuma namna haki inavyomuokoa mtu. Kwenye gharika hapa tena tunajifunza nini? Tunaona kwamba Yesu Kristo alikubali kuwa safina yetu ili tuokolewe kutoka kwenye hukumu. Yesu Kristo alikubali kuwa safina yetu ili tuokolewe kwenye hukumu. Maana neno la Mungu linasema wanadamu wote walitenda dhambi na wakawa hawastahili mbele za Mungu. Lakini Yesu Kristo yeye akakubali awe safina yetu. Akakubali yeye aingie, afanye jambo ili sisi tupate kupokea neema ya wokovu. Kwa hiyo tunajifunza kuwa Yesu Kristo yeye ni safina yetu, tumo ndani yake, kama vile Nuhu na familia yake walivyokuwa ndani ya safina, wamezungukwa na gharika na maji ambayo hayaeleweki yanaisha lini, wakawa salama. Na sisi ndani ya Yesu tuko salama sana. Bwana Yesu asifiwe. Hatujui ni mambo gani yako mbele, hatujui ni wakina nani wanatuchukia, hatujui watu wanatusema nini, lakini kikubwa uwe ndani ya Yesu, uko salama. Bwana Yesu asifiwe. Wala hujui watu wanapanga nini, maana adui ana mambo mengi ya ajabu. Wewe Tu, lakini kuna watu wengine wanakusema vibaya, watu wengine wanakusudia mabaya juu yako, tena hujui. Sasa siku ukijua ndo unaanza kurukaruka. Umefanyaje? Wewe tulia, tenda tu haki. Bwana Yesu asifiwe. Maana ukiingia kwenye kujipambania wala huwezi kushinda chochote, wala huwezi kuzuia, lakini dumu kutenda haki. Tafuta kwamba katika hili jambo ninalopitia Mungu ananitaka nifanye nini? Je, ananitaka nilipize visasi? Ananitaka na mimi nionyeshe kwamba nisichezewe? Hapana. Kama Mungu atakwambia wewe tulia, tulia. Anajua namna atakavyokuvusha. Bwana Yesu asifiwe. Maana uko ndani ya safina, mtu wa Mungu. Uko ndani ya wokovu, unamwamini Mungu, unamtumikia Mungu na yeye hawezi kukuacha. Amesema hata tuacha hadi ukamilifu wa nini? Wa dahari. Wewe dumu ndani. Kitu cha kulinda ni kutotoka ndani ya safina. Amen. Amina. Kitu cha kulinda ni kutotoka ndani ya nini? Ukiona tu kuna mazingira nataka kukutoa, ng'ang'ania kurudi. Rudi ukae ndani ya safina. Rudi ukae ndani ya safina, manake sasa hivi safina haipo, tunarudi kukaa ndani ya neno la Mungu, kuliishi na kuishi kwenye wokovu. Bwana Yesu asifiwe. Yale mambo mengine yataisha yenyewe, kama vile yale maji yalivyokuja yakajaa yakajaa, na mwishowe Mungu akafanyeje? Akayaondoa. Hayo mambo Mungu atayaondoa. Wewe ishi ndani ya safina, ishi ndani ya wokovu. Bwana Yesu asifiwe. Acha kupambana. Oh jamani, wameniita sijui amefanyaje. Kuna wakati mwingine unaweza kibinadamu unaona kuna mambo yanakera, lakini Mungu anatetea wenye haki. Jing'ang'anize, jing'ang'anize kukaa kwenye haki. Lile unaloona ndilo haki, hata kama ni gumu kibinadamu, hilo ndilo litakuponya zaidi kuliko hivyo unavyofikiria kufanya. Bwana Yesu asifiwe. Maana Mungu akikutetea utaona mwenyewe kwamba kweli Mungu anajua kutetea. Kwa hiyo hapo tumesema kwamba katika hili gharika tunajifunza kwamba Yesu Kristo alikubali kuwa safina yetu ili tuokolewe kutoka kwenye hukumu. Safina ilikuwa wokovu kwa Nuhu na wengine, ilikuwa wokovu kwa Nuhu na wengine. Na hata leo wokovu wako wewe unakuwa juu yako na wengine na walioko nyuma yako. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mahali Mungu alisema kwamba mtumishi wa Mungu mmoja akamuuliza kwamba hivi Mungu wakiwepo watu 50 wenye haki unaweza ukaangamiza wote? Mungu akasema hapana. Sijui wakiwepo 10, Mungu akamwambia sitaangamiza. Nafikiri mpaka mmoja. Akasema kwa hiyo wewe mwenye haki mmoja unaweza ukawa wokovu kwa nyumba yako na vizazi vyako. Kwa hiyo sio hasara kuokoka. Bwana Yesu asifiwe. Sio hasara, sio ujinga. Maana kuna wakati dunia inatuonyesha kwamba kuokoka ni ujinga, lazima uonekane unaendana na wakati, na wewe haukubali kuonewa, na wewe iko hivi na vile. Hapana. Kama mambo mengine yani mambo mengine yanatupendeza sisi wanadamu, yanawapendeza wanadamu na yanaonekana yanafaa, tena unaweza ukaonekana wewe ni mjanja, ni mwelewa. Lakini kama katika hiyo hali hayo mambo Mungu hayataki, ambayo watu wengine wanayasapoti, yatakuangamiza, yanakuondolea ile nafasi ya Mungu kutetea. Kwa hiyo chunguza sana ni nini Mungu anakitaka ukifanye katika maisha yako, na ukifanye kwa ukweli bila unafiki. Bwana Yesu asifiwe. Maana kitakuponya. Kwa hiyo kwenye gharika hapo tumejifunza hayo mambo. Lakini tunaona baada ya Nuhu, baada ya gharika, yani baada ya Nuhu kutii mapenzi ya Mungu akatengeneza safina kwa hiyo miaka, mwishowe Mungu alifanya nini? Mungu alimkumbuka Nuhu. Mungu alimkumbuka na akamponya kama tulivyoona. Mambo mengine ambayo tunayasoma kwenye Biblia, kwenye kitabu hicho cha Mwanzo, tunaona Mungu alivumisha, yani mambo yaliyotokea, niseme hivyo, mambo yaliyotokea kwa Nuhu baada ya kuwa ametii maelekezo ya Mungu. Moja, Mungu alivumisha upepo juu ya nchi na maji yakapungua. Hayo ni matendo ya Mungu aliyoyatenda baada ya Nuhu kuwa amemtii Mungu. Mungu alivumisha upepo juu ya nchi na maji yakapungua. Yale maji yaliyokuwa yanamnyima Nuhu kuishi duniani vizuri, yaliyokuwa yanamuondolea kuendelea na maisha yake ya kawaida, Mungu aliyaondoa mwenyewe kwa sababu ya yale maisha ya Nuhu. Lakini pia Tunaona jambo jingine, safina ya Nuhu ilitua juu ya milima, ilitua juu ya mlima Ararati baada ya maji kupungua. Kwa hiyo Nuhu akaanza kuona ardhi, akapata na mahali pa safina yake kutua kwa msaada wa Mungu. Maana yeye Nuhu ndani ya gharika alikuwa na uwezo gani wa kuyaondoa maji? Ni Mungu mwenyewe aliyaondoa. Yeye alifanya aliyotakiwa kufanya mbele za Mungu, na Mungu akafanya kama ambavyo alikuwa anamuwazia Nuhu. Lakini Mungu alifanya nini kingine? Mungu alipewa Nuhu, ni Nuhu. Nuhu alipewa ruhusa ya kufungua dirisha la safina na akamtuma kunguru kwenda kuangalia kiwango cha maji. Hapo alikuwa ni katika harakati za kuona kwamba ni namna gani Mungu anaendelea kuwasaidia. Alipewa ruhusa na Mungu mwenyewe kwamba amtume huyo ndege afanye hivyo. Lakini pia Nuhu alimtuma njiwa, hakurudi, na Nuhu akajua maji yamepungua. Yaani Nuhu vile vitu alivyoambiwa kuingia navyo safinani, Mungu alimpa, alivifanya vile vitu vimtumikie Nuhu kwa sababu ya uaminifu wake. Lakini pia kitu kingine ambacho Mungu alikifanya kinachoonekana kwenye kile kitabu cha Mwanzo, tunaona kwamba mwisho Mungu alimwambia Nuhu na familia yake watoke nje. Ikafika wakati sasa Mungu mwenyewe akamwambia Nuhu, sasa toka nje. Jamani, kukaa upande wa Mungu ni kuzuri. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ni vizuri kukaa upande wa Mungu kwa sababu unaona namna ambavyo Mungu anamsaidia mtumishi wake kwa sababu alikaa upande wake. Kwa hiyo hapa, omba Mungu akukumbuke. Omba Mungu akukumbuke. Tunaona baada ya Mungu kumkumbuka Nuhu, alimfanyia hayo yote katika jambo alilokuwa analipitia. Hata wewe katika jambo unalolipitia, katika wakati unaopitia unaujua wewe, na pengine watu hawawezi kuelewa uzito wake, wanaweza wakaongea wakafanyaje, lakini hawajui ugumu na uzito ulionao. Lakini neno la Mungu linasema hivi, omba Mungu mwenyewe akukumbuke. Usianze kulaumu watu, jamani, hamjanikumbuka, hamjanifanyia hivi. Hebu omba Mungu akukumbuke. Bwana Yesu asifiwe. Muite Mungu mwenyewe akukumbuke. Mungu akikumbuka, hata hao ambao hawakukumbuki watakukumbuka. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukilaumu unazuia kukumbukwa hata wanaostahili. Utashangaa hata mtoto amekusahau. Unaanza kumlaani. Kumbe wewe mwenyewe unaanza kulalamikia watu badala ya kumuita Mungu mwenyewe afanyeje? Akukumbuke. Kwa hiyo.